Have you ever asked yourself what is the main difference between private and public funeral home? Today, hebu tuulizane hiyo swali. Now, starting with the private, what are the advantage of private funeral home? Na popote ambayo kuna advantage pia hapakosi disadvantage. First advantage ya private funeral home, unapatanga inakuanga clean most of the time, haina congestion, haina like hata ukipeleka your deceased in a private funeral home uko sure ata preserve vizuri juu yuko haijakuwa like congested environment. Second, unapata viewing of your deceased itakuwa rahisi pia juu utakuwa na deal maybe the mortician in the funeral ni mmoja tu compared na hii ingine, so unapata itakuwa tu rahisi ku access the funeral is compared kwa the public one. But we have the disadvantage ya private about the main one is mostly is costly, iko high in price compared to public. Na unapata hata kama ni postmortem in public, postmortem inafanyangwa hata ya ni tao mbili 25 kulingana ni which mortuary ikipanda, but in private ina differ. So yes, apart from like easy to access, haina congestion, uko sure na deceased wako ataiko vizuri, pia utapata in public is more cheaper compared kwa private. Hiyo ndio the main problem with it. Is not, can we say is the main problem? Okay, itasema is the main, hiyo ndio the main thing, like do tu hapa do iko sana compared kwa public. Now public uzuri yake ni kwamba iko cheap, but disadvantage unaweza pata preservation of the body yuko poa ile design ulikuwa na expect maybe juu ni public, unaelewa. So ni ile like mili yote ikikaa mtu hivi na inawekwa na maybe mortician pia wako pale, unapata public inakuanga na ina hold a lot of like scan dead bodies zitaletwa mingi, but mortician wachache kwa ile facility, so unapata they cannot compete with, yani job itakuwa tu iko chini juu kama mwili moja huku unaweza pata mortician wa private ako na mwili moja, lakini kwa public mwili moja, my friend, utapata wapi? Unapata mortician moja mili zimeja, so unapata kuna atachoka haraka, so hawezi preserve the mwili maybe the way ulikuwa na expect. Utapata mili zimekanishwa nini nini, so hiyo ndio challenge, na unapata pia hiyo kunuka, but in private usafi iko kabisa, iko sawa. Lakini kumbuka kitu moja is, nikimalizia, wote wanakuanga ni kazi yote inakuanga ya mortician. So awe private awe public, wote ni mortician, na probability walisomea in one facility, maybe sana sana ni wanaweza kuwa walisomea Chiromo. So wakienda kusomea, kunanga ule anaambiwa service, wewe unaenda kufanya ya private, unaenda kufanya public, so all of them bado ni mortician. So pahali popote unapeleka mwili, it is your decision, ni uamuzi wako.
But the huduma utapewa na mortician. The reason why nimesema tuongelee case ni incident ilitokea private mortuary ambayo iliitisha do, ilikuwa inaitwa from Nakuru PPNN, something like that, funeral home ili overcharge and the wase wakawa like, "Hey, nyinyi mortician mnafanyanga hii hii, hii." Niko hiyo ilikuwa private, what did you expect hata wewe? So in some way alikuwa na right, in some way pia hakuwa na right, but sitaki kuiongelea juu sikujua well vile walikuwa wamecommunicate. Maybe walienda private wakapatana na watchman, watchman akawapigia hii bei, maybe mwenye mochari akakuja naye akapiga bei yake, so that's the case. But if would had, kama ni kuadvise ambayo ulikuwa like, "Oh Elias, unataka mpeleka mtu private ama public, gani iko best?" Mimi naweza peleka popote utapeleka, kulingana pia na mfuko. Pia siwezi kuambia peleka hii private, maybe mfuko yako ifiki. Kuna haja ujikimbize juu ule ako private na ule ako public, wote ni mortician. Purpose ya kazi ni to preserve the dead. Maybe utapendezwa na ya public, but pia public mingi zimechange siku hizi, si public zote ziko hivyo. So saa hii kuna changes ambazo zinatokea, kuna public unapata pia ina public sector, kuna private sector ina public. So pia hapo service, sorry, service unapata pia iko fiti. So yeah, inadetermine ni wewe, but both of them mortician, iwe public iwe private, na wote pia wana deal na the dead. So si ati ukipeleka private bado ana deal na the dead, sawa, na huko pia ana deal na bado the dead. Yeah, so inakuanga ni uamuzi wako wewe vile umesema kulingana na mfuko wako. Kama mfuko wako iko fiti, private well and good. Kama iko fiti, public pia iko fiti, ama vipi? Safi kabisa. Until next time.